Leo mtu mmoja kanambia nifanyeje bwana, mimi najitahidi kwa mke wangu kumfanyia kila kitu, lakini hanionyeshi upendo. Naambia uamke usiku wewe, mshitaki kwa Mwenyezi Mungu huyu mwanamke usiku. Mwenyezi Mungu, naona mwanamke huyu mimi nampenda na ninajitahidi kumfanyia. Kwa lugha gani unayoweza sana? Wengine Kiswahili hawawezi, basi hata hicho Kisambaa kichonge vizuri, Mungu anasikia lugha zote. Oshie nyadi, unamwambia Mungu anasikia lugha zote. Mswalie Mtume Muhammad. Umenielewa vizuri? Unapata tabu, mimi sina ile Kiarabu. Kiarabu tena saa nyingine utaharibu. Utafanya? Manake sehemu ya fatha utatia sakna, yatakuwa matusi. Nishamsikia mtu anasema Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma, inasema je dua? Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wa din. Allahumma ajil bifarjika alaina. Umeona hapo? Bifar, nikikutafsiria farji maana yake nini? Hatari. Tagombana hapa hapa. Allahumma ajil bifarjika alaina wa ala kafatil muslimin. Inatakiwa Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafat. Mwenyezi Mungu tuharakishie faraja yako. Sasa Kiarabu bwana, ukitoa hiyo fatha ukiweka sakini matusi. Bifarjika maana yake kwa nyeti yako. Mwenyezi Mungu ana nyeti. Sasa Kiarabu wewe kinakusumbua, kiache. Waachie wenyewe. Ile swala jitahidi uiswali yote, usitie Kiswahili katika swala. Narudia, usitie Kiswahili hata sehemu moja. Usitie Kiswahili katika swala yako kama kawaida, Kiarabu kitupu, kuanzia Allahu Akbar mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, Kiarabu kitupu. Ukishamaliza pale sasa na kuongezea vitu, mswalie Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam. Au siha unaloweza wewe, tamko unaloweza wewe la kumswalia Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka. Sawa sawa, kama unaiweza hiyo lete. Mwingine kama Mursalina mwenyewe anapenda Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman, mwache. Mwingine anapenda Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuhu, mwachi. Zipo salatu ala nabii ulufun nyingi, we chagua ile unayoweza. Tena chukua hii fupi fupi tu, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Zilete nyingi, zilete, kwa sababu mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alimwambia Ubay bin Ka'b, ni kuswalie vipi? Akamwambia wewe niswalie sana tu, niswalie. Yule bwana akasema basi mimi masaa 24 nitakuswalia. Akamwambia ukifanya hivyo Mungu atakuondoshea matatizo ya duniani na akhera. Atakuondoshea matatizo ya naona kila kafanya hivi huyu bwana kela. Ukimswalia sana Mtume matatizo ya duniani hata na ya akhera. Unajua matatizo ya duniani ndio hizi njaa njaa, kesi kesi, una kesi, mtu ikitoka kesi hii inakuja hii, ikitoka ukimaliza kesi ya TRA inakuja kesi ya nyumba, ikimalizika ya nyumba mtoto wako kagonga huko, ukimaliza hiyo umekutwa na unga, umebambikiziwa, hivyo ni makesi makesi. Wewe lete swala ala nabii za kutosha, ndo duniani. Allahumma salli ala.